Dozen Selection.
Mimi ni mbunge wa mchongo KB Kaniki Brown, karibu Dozen Selection kwa habari zaidi. Watu 120 wameripotiwa kufariki dunia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika mafuriko mabaya zaidi kuwahi kutokea katika mji mkuu wa Kinshasa huko Kongo. Kwa mujibu wa taarifa kutoka nchi humo zinasema kwamba watu wengi waliopoteza maisha walikuwa katika maeneo ya vilima ambavyo yalikumbwa na maporomoko ya ardhi kutokana na mvua kubwa ambazo zinazidi kuendelea huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mwandishi mmoja wa habari aliripoti kuwa kuona miili ya watu 9 wa familia moja ambayo nyumba yao ilikumbwa na maporomoko hayo ya mafuriko. Serikali ya nchini humo Kongo hiyo imetangaza siku 3 za maombolezo ya kitaifa inayoanza siku ya leo ya Jumatano kufuatia vifo vya watu hao. Baadhi ya vyombo vya habari nchini humo vinasema kuwa kumekuwa na ongezeko kubwa la idadi ya watu wanaohamia Kinshasa katika miaka ya hivi karibuni, na jiji hilo linakabiliwa na upungufu wa mifereji ya maji na mpango duni ya mji. Hiyo ni breaking news kutoka huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambapo watu 120 wamefariki katika mafuriko mabaya zaidi kuwahi kutokea katika mji mkuu wa Kinshasa. Habari zaidi zinazidi kuendelea na itakapojiri habari kuhusiana na watu ambao waliofariki na idadi ya watu waliopona, Dozen Selection na matukio muhimu itakupa habari hiyo. Kama mbunge wa mchongo nitakusogezea habari hiyo, endelea kusubscribe.